Karibu kwa mara nyingine msikilizaji katika makala ya Haba na Haba ya Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mary Richard.
Na mimi ni Faraja John.
Msikilizaji, Haba na Haba ni makala inayoleta mjadala wa kitaifa tukianzia ngazi ya jamii na baadaye wataalamu na viongozi hupata nafasi ya kujibu hoja zinazoibuka ili kuikamilisha dhana ya utawala bora.
Umesema vema Mary, na hii inanikumbusha ule usemi wetu wa Haba na Haba, moto mkubwa Kwa hivyo jamii inapoanzisha jambo na mjadala wake kuchukua sura ya kitaifa na kuleta mabadiliko, sisi tunatafsiri kama ni moto mkubwa ulioanzishwa na cheche.
huanza kwa cheche. Na Faraja, na moja ya hoja tulizowahi kuzijadili katika Haba na Haba siku zilizopita ni mabadiliko ya mitaala yasiyozingatia ushiriki wa wadau.
Miongoni mwa mambo yaliyoibuka katika makala hiyo ilikuwa ni pamoja na uwepo wa vitabu vya kiada, kwa maana vitabu vya kujifunzia katika darasa moja, lakini vyenye utofauti wa maudhui ndani yake.
Ndio.
Na hili lilitokana na mpango wa serikali wa kuruhusu makampuni binafsi kutengeneza vitabu na kuviuza katika shule kama biashara huria hivi.
Sasa leo tunataka kumkumbusha msikilizaji kwa ufupi tu tulichogundua wakati huo, lakini baadaye tunataka kuona je, hali ikoje kwa sasa na kama kuna hatua zilizochukuliwa na serikali.
Naam, nilipotembelea shule ya msingi ya Magu mkoani Mwanza wakati huo, nilizungumza na mwalimu mkuu wa shule hiyo Mary Maganga na mwalimu Jimmy Mlagara ambao wanaona utofauti wa maudhui katika vitabu vya kiada vya darasa moja ni mfumo usio na tija, kwani unawafanya wanafunzi kujifunza dhana zinazotofautiana huku wakitarajia kufanya mtihani wa aina moja.
Ukiangalia ubora wa maswali unatofautiana, unakuta mwingine yana mitego, mwingine hayana mitego. Sasa yule mwalimu ambaye amefundisha kutumia kitabu ambacho hakina mitego, wanafunzi wake lazima wafeli.
Mwalimu Mary anasema msamiati wa vitabu vingi vipya nao pia ni changamoto kwao.
Inachukua muda wewe mwalimu mwenyewe ujifunze, alafu ndo uende kwa mtoto.
Hivi sasa msikilizaji, nipo katika ofisi ya maktaba ambako ndiko mwalimu anataka kunionyesha vitabu na namna vinavyotofautiana. Kitabu cha kwanza hapa kimeandikwa Sayansi, kitabu cha mwanafunzi darasa la 6. Kitabu kingine kimeandikwa Jifunze Sayansi darasa la 6.
Kutokana na mabadiliko ya vitabu hivi, kuna mada nyingine ni mpya kabisa au ni ngeni. Mfano ukiangalia unaambiwa jina la radikali labda ni ammonium, valence zake. Sasa inawia vigumu, watoto wanabakia katika mshangao. Hasa ili kuweza kuondoa ule mshangao, sasa unatafuta mbinu ambazo zinakuumiza sana.
Katika kupanua hoja hii, nikazungumza na mmoja wa wazazi wa watoto wanaosoma katika shule hii, Bwana Kazimir Petro. Anasema mitaala hii anaona kama imeandaliwa kwa misingi ya kibiashara zaidi.
Kila leo mara utaona hii imeandaliwa na fulani, hii imeandaliwa na fulani, na huyo fulani anapokuwa anaandaa, maana yake anafanya maandalizi yake ya kibiashara zaidi.
Nikarejea kwa Mwalimu Mary Maganga ambaye anasema baadhi ya vitabu vimekuwa vikipotosha wanafunzi kutokana na makosa ya kimaudhui.
Kuna baadhi ya vitabu viliandika bendera ya rais ina rangi mbili, vingine vikaandika bendera ya rais ina rangi moja. Kwa hiyo pale tayari inategemea na mwalimu alinunua kitabu gani kuweza kumfundisha yule mtoto.
Faraja, hali hii inanifanya kufikiri kwamba huenda matokeo mabaya ya mitihani kwa baadhi ya wanafunzi yakawa yanasababishwa na mkanganyiko aina hii, sio?
Huenda. Na hoja hii tulimuuliza mmoja wa wachapishaji wa vitabu hapa nchini, Bwana Walter Bgoya. Huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya uchapishaji ya Mkuki na Nyota nchini Tanzania, ambaye alikuwa na maoni tofauti kidogo juu ya hilo.
Vitabu ni zana ya pili. Zana ya kwanza kushinda zote ni mwalimu. Mwalimu anaweza kufanya kitabu kisicho makini akakijenga kwa sababu ya uwezo wake. Mwalimu mbaya hata ukimletea kitabu cha kizuri ajabu atakiponda.
Ni Walter Bgoya huyo, mmoja wa wachapishaji wa vitabu nchini Tanzania. Utamsikia baadaye akionyesha mchango wa wachapishaji katika uzalishaji wa vitabu bora vya kujifunzia na changamoto walizokutana nazo. Na msikilizaji, hoja hii inajadiliwa pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba. Pia unaweza kututumia ujumbe katika simu yetu ya mkononi kwa nambari 0785 236 938 ukituambia, je, vitabu vya kujifunzia vya darasa moja vinavyotofautiana vinawaandaa wanafunzi kupata usawa wa maarifa katika kujibu mitihani yao?
Naam, msikilizaji, katika kutaka kujua hali ikoje kwa sasa, Haba na Haba iko Ngara mkoani Kagera, ambako mwandishi wetu Saif Upupu ametuandalia taarifa hii.
Hili linanifikisha katika shule ya msingi Buhororo wilayani Ngara mkoani Kagera, na hapa nakutana na mwalimu Superi Jeremia. Hapa mezani tunavyo vitabu vitatu vya somo la jiografia kwa darasa la tatu. Ipi tofauti ya kimaudhui ndani ya vitabu hivi?
Utofauti wake unakuja kwanza kwenye upangilio wa maudhui yanayotakiwa kufundishwa. Kwa mfano, ukienda kwenye kitabu chetu hiki tulichonacho, ukaanza kwa mfano sehemu ya mada inayotamka ramani. Mada hii ukiangalia hapa inapatikana kwenye ukurasa wa 32, kimeanza na tofauti ya picha na ramani. Lakini kuna kitabu kingine kinaongelea ramani. Yeye huyu huku tumeona anaanza na tofauti. Huyu anaanza vitu halisi, picha na vitu vingine. Hajaonesha kwamba kuna nini. Kwa hiyo moja kwa moja huyu kwanza ukiangalia hata ndani tu yeye ameanza na picha zake anazionyesha pale. Lakini huyu anaanza na tofauti. Ina maana huyu anataka kutuonyesha kwamba huyu mtoto aelewe kwanza maana ya ramani, lakini huyu anaenda moja kwa moja kwenye tofauti. Maana yake sasa kama huyu atajifunza hapa na huyu akajifunza hapa na kwa wakati ule wakapewa mtihani, hao watoto watapata kuwa na uelewa tofauti. Huyu atakuja anajua tofauti, huyu atakuja anajua maana ya ramani. Na mimi ningeweza kusema kwamba sasa huyu anayejua maana kwanza atakuwa sahihi zaidi kuliko aliyeanza moja kwa moja na utofautishaji. Sisi tunasema kitabu kimoja kinachofanana kwa sababu vitabu vya kiada ni utimilifu wa muhtasari ambao muhtasari unakuwa ni mmoja kwa nchi nzima. Kwa hiyo haina budi na kitabu cha kiada kiwe kimoja kwa somo moja.
Huu utofauti wa kimaudhui katika vitabu hivi tofauti una maana gani kwa elimu kwa ujumla?
Maana yake inaweza ikawa ni nzuri kwamba labda watoto watakuwa wanajua vitu vingi tofauti tofauti, lakini mi bado naweza nikasema ina madhara kama tunasitegemea kwamba mtoto tumpime katika mtihani wake wa mwisho, kwa sababu mtihani nchi nzima unakuwa ni mtihani mmoja na unaoongea kitu kimoja.
Nikiwa bado naendelea kuangazia suala hili, nafika kwenye ofisi ya naibu mkaguzi wa shule wilaya ya Ngara, Bwana Sitini Elvas.
Sasa kitabu kikisharuhusiwa kuuzwa, sisi wakaguzi hata tukigundua kwamba kuna madhaifu machache, hatuna uwezo tena wa kukiita kwamba sio bora. Badala yake tunaweza tu kupendekeza kwamba kuna mambo fulani humo yamepungua kidogo, lakini kitabu chote chenye ithibati kitakuwa kimethibitishwa kwamba kinafaa kwa matumizi ya shule. Ingawa mamlaka yaliachwa shuleni kwamba shule ndiyo iteue kitabu inachoona kwamba kinafaa. Lakini sasa wakaguzi vile vile tulikuwa nalo na sisi na uwezo wa kupitia kitabu tukaona kwamba kitabu fulani kinaweza kufundishika kwa urahisi kuliko kitabu kingine.
Matumizi ya vitabu tofauti tofauti vya makampuni tofauti kwenye darasa moja kwa shule tofauti, mwisho wa siku mtihani unaofanyika unakuwa mmoja. Pengine hili nyinyi mnalitazamaje kama ofisi ya ukaguzi?
Mtihani wowote unatokana na muhtasari, hautokani na kitabu. Sasa issue labda inaweza kuwa kwamba kitabu husika hakikuchota mambo mengi kwenye ule muhtasari. Mtunzi wa mtihani pengine anaweza akatunga akaishia mahali ambapo yule mtunzi wa kitabu hakufika. Hilo linaweza likatokea.
Kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera, mimi ni Saif Omar Upupu.
Haba na Haba na Haba. Na hoja hii tumeiweka katika ukurasa wetu wa Facebook na Twitter ili kuona je, wadau wetu mnasemaje kuhusu hili la matumizi ya vitabu vyenye maudhui tofauti kwa darasa moja. Mwalimu Kaijage wa kata ya Mwilamvya Kasulu anasema wala vitabu hivyo havimwandai mwanafunzi kupata ufahamu, bali vitabu vingi vilivyopo ni miradi ya wakubwa na ndicho kinachopelekea wimbi la kufeli kwa wanafunzi, kwani mitihani inayotungwa haiendani na kile walichojifunza wanafunzi shuleni. Mwingine anaitwa Hussein Hamadi Rashid wa Kondoa anasema hivyo vitabu vinamchanganya mwanafunzi. Mwingine huyu hapa anaitwa Goligota Magabe wa Geita Gold Mine Tanzania anasema kiukweli hili ni janga kubwa la taifa, husababisha wanafunzi kutofanya vizuri katika mitihani. Naiomba serikali iangalie hili swala kwa jicho la tatu.
Ni wadau wetu hao kutoka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambako mada hii pia inajadiliwa huko, na kubwa linaloonekana ni kwamba vitabu tofauti ni tatizo, sio Mary?
Ndiyo, ni tatizo kwa kweli.
Lakini kwa nini liendelee kuwa tatizo wakati idara ya ukaguzi ipo na kazi yake ni pamoja na kukagua ubora wa vitabu shuleni? Ni swali linalojibiwa na wakurugenzi wa ukaguzi wa shule taifa Bi Hidaya Mohamed na mkuu wake Bi Marystella Wasena tulipozungumza nao.
Ofisi ya ukaguzi imeliona hili muda mrefu na tulilishikia kibendera mapema sana. Tunashukuru sasa linafanyiwa kazi, lakini hiyo yote ni kuambie ndugu mtangazaji, ni kutokana na unapofungua mwanya Katika utoaji wa huduma zozote zile, lazima kunajitokeza pia makandokando mengi na vitu vingi ambavyo si vya kiutaratibu. Kuwepo kwa ukaguzi sasa ndiko kunapohitajika. Ni vitu kama hivyo vikionekana, mara moja bendera inainuliwa, faulo hiyo inakuwa imeonwa na marefari na wanaanza sasa kurekebisha taratibu, kanuni na sheria.
Kuna la ziada labda, Bi Hidaya?
Ni kweli kumekuwa na matatizo makubwa sana, na wakaguzi ndio wanaoingia shuleni na wao ndio wanaangalia kila kitu, sio tu kuangalia hata ile theme peke yake, lakini pia wanaangalia hata ubora ule wa vitabu vyenyewe. Vitabu vinapelekwa kule, unaweza kama siku moja tu ya pili kitabu kimeshabanduka. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi linafanywa kazi kabisa kuona sasa vitabu gani vitakavyotumika ili angalau basi mtoto aliyoko hapa na mtoto aliyoko kule wote wanakuwa na kitabu cha aina moja.
Ni Bi Hidaya Mohamed huyo na Bi Marystella Wasena wanaonekana kufurahishwa na hatua ambazo serikali imeanza kuchukua ili kurejesha usawa wa upatikanaji wa maarifa kwa wanafunzi kote nchini. Lakini je, ni hatua gani zimechukuliwa na serikali? Ni ndani ya makala hii ya Haba na Haba ya Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza pia kushiriki nasi kwa kutembelea ukurasa wetu wa Facebook BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba. Na pia unaweza kutuma ujumbe katika simu yetu ambayo ni 0785236938 na kutuelezea, je, vitabu vya kiada vyenye maudhui tofauti kwa darasa moja ni tatizo?
Haba na Haba na Haba.
Wachapishaji binafsi wa vitabu waliopewa uhuru huo na serikali miaka ya 90 wanaonekana kutupiwa lawama kwamba huenda wakawa na mchango mkubwa wa udhaifu wa vitabu vya kufundishia.
Lakini pia Faraja, ule wingi wa wachapishaji tu ni lazima ulete tofauti fulani ndani ya vitabu.
Si tu tofauti, kinachozungumzwa pia ni udhaifu. Mary, nikiwa katika moja ya ofisi za wachapishaji wa vitabu hapa nchini, Bwana Walter Bgoya, tulikaa katikati ya makabati makubwa ya vitabu tukizungumza, na nilitaka kujua jukumu la mchapishaji ni lipi hasa katika mchakato wa uzalishaji wa kitabu bora. Na wakati wa mazungumzo tulikuwa na kitabu cha mfano ambacho kilikuwa ni kamusi ya Kiswahili, na akaanza kuzibabadua zile hatua ambazo mchapishaji anazipitia ili kufikia kitabu bora.
Tuna hatua tatu. Kuna mwandishi, yeye ameandika sasa, au jopo la waandishi wameandika kamusi hii, wanakuja kwa mchapishaji sasa, ewa tusaidie, tuna sisi tuna mswada wetu, tunataka tutengeneze kiwe kitabu. Sasa wewe unatizama, unajiuliza maswali, kitabu hiki kizuri, haya yaliyomo ni sahihi? Hiki kitabu nikichapisha nitakiuza? Lakini hapa vile vile natazama, je, yaliyomo haya mimi mwenyewe nataka yawafikie watu? Kwa mfano kama mtu amekuja na mswada wake mapambo ya ufusi, kama nenda bana nichapie kitabu hiki, naambia hapana, siwezi. Lakini kija kitabu cha fizikia kwa mfano, nasema kuna fulani yeye ni profesa wa fizikia, na tena si profesa tu, lakini makini na maarufu. Nampelekea kile kitabu, naambia bana, pitia kitabu hiki unishauri, wewe unaona kitabu hiki ni sawa, safi, yaliyomo ni sahihi? Ananiambia bana, wala usisubutu, kitabu ovyo kabisa bwana, hamna chochote. Huyu kajikusanyia vitu kaweka weka, lakini havina mantiki, hamna nini, tupilia mbali. Sasa anaweza kuja na makosa pengine kiasi, akasema lakini makosa haya yanasahihika. Kwa hiyo nikamwambia yule mwandishi, bwana, huyu profesa anasema kitabu kizuri, lakini kuna makosa haya haya, sahihisha. Tunaweza sasa tukatoka pale sasa tukaenda hatua zingine. Kwa hiyo haya ya kutayarisha maandiko haya mpaka yawe kitabu ni kazi ya mchapishaji. Kwa hiyo ninaamua ni nini nitashughulika nacho na nini sitashughulika nacho. Unachompelekea mpiga chapa sasa, wakati mwingine kumwambia mpiga chapa inaeleweka zaidi kuliko mchapaji. Haya, mchapaji yeye anachofanya sasa, ana mashine zake, anachukua zile kurasa ulizompelekea, anazipanga, anazipiga picha, anafunga kwenye mashine, anaanza kurudufu kwa kasi kuleta vitabu vingi. Alafu akitoka pale kuna mpango wa kutia jalada, lakini yaliyo ndani yeye hahusiki.
Naam, hizo ni hatua za uchapishaji.
Lakini Faraja, Bwana Bgoya hajazungumzia ithibati.
Sasa ithibati ni ule uthibitisho kwamba kitabu hiki sasa kinaweza kutumika kwa matumizi fulani. Na kuhusu hili pia nikamuuliza, je, vitabu vyao vilipitishwa kwa mfumo gani? Na kwa nini baadhi vimeingia katika matumizi vikiwa na udhaifu?
Wakati ule vitabu vyote vilikuwa vinaandikwa na taasisi ya ukuzaji mitaala,
Taasisi ya elimu sasa hivi.
taasisi ya elimu. Mambo ya Rukusa alipokuja akasema sasa bana, tuachie sasa.
Kazi ya uandishi wale waandishi, wale watu wa mitaala wale, wao watakuwa wanatoa miongozo, halafu vitabu vikishatayarishwa viletwe katika chombo cha kuvipitia. Shirika la Sweden lilokuwa linatoa utaalamu lilisema soko lenyewe litaamua ni vitabu vipi vizuri, wacha kila mtu aende na kitabu chake sokoni. Sisi kwa kutumia uzalendo wetu tukasema hapana bwana, hatuwezi kuchukua vitabu tu tukamwaga shuleni bila kuvipitia na kuona je vinakidhi mahitaji yetu.
Mlipokataa nini kikatokea?
Tukakataa sisi wenyewe, tukashirikiana serikali kuunda taasisi nyingine inaitwa EMAC, na ilianza kazi vizuri. Sasa tatizo letu linaanza hapo kwamba inakuwaje vitabu vingine vimechepuka vikapitia humo vikarejeshwa kwamba ni sawa, kaufisadi kakaingia
Kaufisadi kakaingia kwenye kupitisha vitabu.
kupitisha. Sasa hilo ndugu yangu ni tatizo la nchi yetu kwa jumla.
Na msikilizaji, hoja hii inajadiliwa pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter ni BBC_Haba na Haba. Pia unaweza kututumia ujumbe katika simu yetu ya mkononi kwa nambari 0785 236 938 ukituambia, je, vitabu vya kujifunzia vya darasa moja vinavyotofautiana vinawaandaa wanafunzi kupata usawa wa maarifa katika kujibu mitihani yao?
Haba na Haba na Haba. Taasisi ya Elimu Tanzania ilianzishwa kisheria mwaka 1975 na tangu wakati huo hadi mwaka 1991 ndio taasisi pekee iliyochapisha na kusambaza vitabu katika shule za awali, msingi, sekondari na vyuo. Lakini baada ya sera ya ubinafsishaji, soko la uchapishaji na usambazaji likawa huru. Faraja, umezungumza na Dr. Leonard Akwilapo, kaimu mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania.
Ndio, na kwanza nimemuuliza baada ya uhuru huo wa uchapishaji, nini kilitokea kwa Taasisi ya Elimu Tanzania?
Taasisi ikawa inajitoa taratibu katika hilo jukumu, lakini ilipofika mwaka 1998 ikaonekana kwamba hivi vitabu vinavyotoka kwa waandishi binafsi vingine havina ubora unaokidhi. Kwa hiyo serikali kwa nia njema tu ikatoa waraka namba 2 wa elimu wa mwaka 1998. Waraka huu ulianzisha kitengo pale wizarani kilikuwa kinaitwa Book Management Unit, au tuseme kitengo cha udhibiti wa vitabu vya shule. Hata hivyo ufanisi haukuwa mzuri. Kwa hiyo mwaka 2005 serikali ikatoa waraka namba 7. Waraka huu ndio ulianzisha ile kamati ilikuwa inaitwa EMAC. Ikapewa jukumu la kuainisha vitabu ambavyo vina vigezo au vinafaa kutumika shuleni. Taasisi ya elimu sasa ikaambiwa sasa isiandike tena vitabu. Uandishi wa vitabu uwe unaandikwa na waandishi binafsi na wachapishaji binafsi, na EMAC itakuwa inapitisha vitabu vile ambavyo ni bora viende shuleni. Sasa kutoka mwaka 2005 EMAC imefanya hiyo kazi. Miaka hii ya hivi karibuni imeonekana tena kuna upungufu tena. Kuna vitabu ambavyo vinapita hilo chekeche la EMAC vinaingia tena sokoni ambavyo havina ubora. Sasa kutoka hapo mwaka huu serikali ikaona kuna sababu sasa ya kuiondoa EMAC na kutafuta chombo kingine ambacho kitasimamia udhibiti wa vitabu.
Tumekuwa na Book Management Unit na baadaye tukawa na EMAC, na ufanisi unasema haukuwa mzuri. Kwa ni sahihi kusema kwamba hapakuwa na umakini katika hizi taasisi zote mbili?
Unajua vitabu vilikuwa vinaletwa kufanyiwa tathmini, vinafika mpaka vitabu 100, 200. Usipokuwa na timu ya watu wa kutosha, utakuta kwamba usomaji wa vile vitabu hauwi wa makini sana.
Na kwa nini hawakuongezwa watu sasa ili kukidhi hilo hitaji?
Sasa serikali baada ya kuona ya matatizo, mwaka jana ilivunja EMAC na mwaka huu imetoa waraka sasa namba 4 wa mwaka 2014 ambao unahamisha majukumu yote yale yaliokuwa yanafanywa na EMAC kuja Taasisi ya Elimu Tanzania. Na waraka huu utaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu 2014. Majukumu ambayo taasisi itakuwa nayo sasa, kuandika kitabu kimoja cha kiada kwa kila somo kuanzia elimu ya awali, shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vya ualimu. Pamoja na hiyo, kutakuwa na vitabu vya ziada, kutakuwa na vitabu vya rejea. Taasisi tena itafanya kazi ya kutathmini hivi vitabu na kupitisha vile ambavyo vinakidhi mahitaji ya mitaala na mitasari yetu ili viingie shuleni.
Maelezo ya Dr. Leonard Akwilapo, kaimu mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania, yanaturejesha kwa mchapishaji Bwana Walter Bgoya ili kusikia maoni yake baada ya uamuzi huu wa serikali.
Hata hiyo taasisi ambayo wanasema sasa wachukue, nao walikuwamo katika hii kamati ya EMAC. Kamishna wa elimu alikuwemo katika vikao vya kupitisha vitabu.
Kwa hiyo sasa kazi ya EMAC imekwenda kwenye taasisi ya elimu.
Sasa ndio itakuwa balaa zaidi.
Lakini bado hawajaondoa nafasi ya wachapishaji wengine.
Mimi sijazungumza uchapishaji mwingine, tungali tunazungumza tu kwanza kupitisha kitabu.
Upitishaji.
Wao akiandika anapitisha nani?
Kwa hiyo kama nakuelewa sasa, bado unasema kwamba kuna umuhimu wa kuwa na taasisi inayojitegemea ya kupitisha, kuweka ile ithibati.
Naam. Ndiyo, lakini tuhakikishe ni taasisi kwanza. Tutafute watu makini. Vile vile tuwe na usimamizi. Tatizo hapa sio kuna vitabu vingi, tatizo ni hakuna umakini. Na utaweza kuwa na kitabu kimoja kiwe hivyo hivyo hakina umakini, tunajua. Sasa sisi tunatafuta njia zile za mkato, hatutaki kumaliza tatizo. Na kama kweli tuko makini, vitabu vyote vitakuwa na elimu sawa.
Ni Bwana Walter Bgoya na maoni yake juu ya uamuzi wa serikali wa kurejesha mikoba ya uchapishaji wa vitabu kwa Taasisi ya Elimu Tanzania.
Lakini maoni hayo yamepokelewa vipi na Taasisi ya Elimu Tanzania?
Nilijua hili lazima liulizwe, Mary. Kwa hivyo nilirudi kwa kaimu mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania, Dr. Leonard Akwilapo, ili kujibu haya mashaka ya kuandika na kupitisha vitabu kwamba huenda tatizo la ubora likajirudia.
Na dhana hiyo sidhani kama ina ukweli, kwa sababu hata wakati huu ambapo waandishi binafsi waliruhusiwa kuingia katika soko, bado ukiwauliza walimu watakwambia kitabu bora ni kile kilichoandikwa na taasisi ya elimu cha mwaka fulani. Bado tunakitumia mpaka leo, kwa sababu sisi mbinu yetu kuandika vitabu ni kwamba haandiki mtu mmoja, tunakusanya jopo la wataalamu wanaandika muswada wa awali, baadaye tunaleta wataalamu wengine. Kwa hiyo wataangalia mapungufu ambayo yataonekana katika ule mswada wa awali, wanatoa mswada wa pili, na bado tunaendelea na mchakato mpaka tunakuwa na kitabu ambacho kinakidhi mahitaji yote ya muhtasari wa somo linalohusika. Na hata kama kuwa na udhaifu, tuna uwezo wa kukiandika upya na tukakitoa tena. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya marekebisho, mwisho wa siku tutakuwa na kitabu ambacho kitakubalika na kitatosha kukidhi mahitaji yote ya somo.
Kwa nafasi ya makampuni haya ambayo yalikuwa yanachapisha iko wapi?
Vitabu vya kiada vitaandikwa na taasisi ya elimu, na sisi sasa tunaweza tukawatumia wachapishaji, kwa sababu kuandika kitabu ni tofauti na kuchapisha. Mtu yote anaweza kaandika katafuta mchapishaji yote. Kwa hiyo wachapishaji watakuwa bado wana kazi, lakini vile vile watakuwa na kazi za kuchapisha vitabu vya ziada na vitabu vingine vya rejea.
Ambapo tumezungumza na mmoja anasema kwamba anaona kama soko litayumba.
Sasa kimsingi sisi hatuangalii hicho, sisi tunaangalia ubora wa elimu. Sasa katika ubora wa elimu huo utakuta kwamba kama mwandishi ataandika kitabu kizuri kinaweza kikashindana na kile kitabu cha kiada. Kwa hiyo watu watakinunua vile vile.
Unadhani haya mabadiliko sasa, yani tuanze kuona hivi vitabu mpaka wakati gani?
Kama taasisi tunaandaa sasa mwongozo wa kufanya hiyo kazi ya tathmini. Tutawasilisha wizarani, ambao mwisho wa siku Mheshimiwa Waziri wa Elimu ataupitisha na utaanza kutumika. Ukianza kutumika, waandishi hao binafsi watakuwa wanawasilisha hayo machapisho yao ili sisi tuyafanyie tathmini kama vitabu vya ziada na vingine vitabu vya rejea. Lakini taasisi yenyewe sasa hivi imeanza mchakato wa uandishi sasa wa vitabu, kuanza kuziba mapengo yale masomo ambayo tunaona yana matatizo makubwa, tunaweza sisi kuyaandikia vitabu vyake. Kwa hiyo ni vigumu kusema tutakamilisha lini, lakini tutakuwa tunakwenda kwa awamu. Kama bado hatujaandika kitabu cha kiada kwa somo fulani kwa darasa fulani, tuna sisi mamlaka ya kumshauri Mheshimiwa Waziri aidhinishe kitabu fulani kitumike, kitabu ambacho sisi tunaona kwamba kinafaa. Kwa hiyo kitatumika mpaka hapo taasisi itakapokuwa imeandika kitabu kwa darasa lile na somo lile.
Msikilizaji, ni Dr. Leonard Akwilapo, kaimu mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Tanzania, anatufikisha ukingoni mwa makala hii ya Haba na Haba wiki hii.
Naam, wiki iliyopita Haba na Haba tulizungumzia ndoa katika umri wa wasichana kuwa shuleni, kwa maana ya shule za msingi na sekondari. Na wafuatiliaji wa mada hii katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii na pia simu yetu ya mkononi walitutumia ujumbe kuhusiana na mada hiyo. Mary, hebu tupitishe tena katika kurasa zetu.
Ujumbe wa kwanza unatoka kwako Godfrey Buliba kutoka Sengerema, Mwanza. Unasema ugumu wa maisha unapelekea ndoa za utotoni, ikiwa ni tatizo la watoto kuingia katika kazi za majumbani. Kwako Isa Lioma wa Chiola na Chingwea, unasema tatizo la kuolewa watoto wadogo ni tamaa ya fedha. Hivi kweli mtoto mwenye umri wa miaka 12 ataelewa maana ya ndoa? Faraja, nimalizie na huyu anaitwa Yahaya Mzamva kutoka Ugweno, Moshi, Tanzania. Anasema hii mila ya kuruhusu ndoa za mapema hapa Tanzania, sisi wenyewe hatuko makini, hatufahamu nini maana ya elimu kwa mtoto.
Na kwa ujumbe huo, msikilizaji, tunafikia mwisho wa makala hii ya Haba na Haba, lakini kwa ahadi ya kuwa nawe wiki ijayo.
Kumbuka msikilizaji, makala hii inaletwa kwako na Idara ya Maendeleo ya Kimataifa ya nchini Uingereza, DFID. Mimi ni Margaret Richard.
Na mimi ni Faraja John.